Kwa mbunge wetu Mheshimiwa Ghati Chomete kwa kazi kubwa unayoifanya bungeni, tunakuona, lakini ndani ya mkoa Mara tunakuona unapofanya kazi, lakini hata kwenye nyumba zile za UWT tumekuona unaposhika viongozi kuhakikisha nyumba zile zinakamilika. Nipende kusema tu kwamba wanawake wa Mara tunakupenda na tuko pamoja na wewe. Pale utakapokanyaga kwa ajili ya wanawake wa Mara, sisi tutakuwa pamoja na wewe. Na katika hili tumeona haupambani kwa ajili ya wanamara wote peke yake, lakini unapambana hasa kwa ajili ya kuhakikisha akina mama mkoa Mara tunapata elimu na tunaishusha kule chini, na unapambana kuhakikisha kwamba akina mama wa mkoa Mara tunapata haki stahiki kama wanavyopata wanawake wengine huko mikoa mingine. Tuna imani utatutetea, utaendelea kutupigania. Lakini nipende kusema tu kwamba leo wanawake wa Mara tumetokelezea. Tumekuja semina hii muhimu sana, lakini nipende kusema hii ni moja ya watu kutoka nyumbani na kuja. Siasa ni nini? Sasa wakubwa wakitamka, we mdogo unasemaje? Tunasema mitano mitano. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ndio UWT. Nipende kusema kwamba waliokuja kuseminisha hapa ni wa kitaifa, na aliyekuwa anazungumza ni mwenyekiti wa UWT Taifa Mary Chatanda. Ninyi ni viongozi kutoka kata zote. Kuna watu tumepata semina hii mara mbili, mara tatu, mara moja, wengine ni mara ya kwanza. Twendeni tukafanye kazi. Unajua hapo tumeshajichongea wenyewe. Sasa isije mtu akaja kwenye kata yako, ehe, una wakazi wangapi? Nina kama 200,000 hivi. Ehe, 200,000 wanawake ni wangapi? Unajua wanawake sijajua. Ehe, umri wa miaka 15 kwenye sensa ya 2022 ni wangapi kwenye kata yako? Unajua hiyo nimesahau. Alafu anakuambia umeandikisha wangapi? Tunatoa zile zetu za zamani, si mnazifahamu? Mpaka sasa hivi nina watu kama 3,000 hivi. Alafu anakuambia walete, unakuta kwenye anaambia una uhakika? Ndio. Anafungua hii, anafungua nini? Alafu huwezi kusema mimi sina simu janja, hata ile wanaitaje kiswaswadu, tumechukua hapa jinsi ya kufungua. So we must be smart, yani tuwe na uhakika na kazi zetu. Tumeelewana? Tumeelewana? Katibu, tulikubaliana tunaanza ziara mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5 mwishoni mkoa tunaanza ziara. Kitu cha kwanza tutakachosimamia na muhimu sana kinachotuleta kwenu ni sensa ya watu na makazi, tukielekea uchaguzi kwa kuzingatia takwimu sahihi. Kata yako ina wanawake wangapi? Umeshasajili wangapi? Wameingizwa wangapi kwenye mfumo? Na mpaka sasa hivi tunaendaje? Lakini wale vijana miaka 15 2022 na miaka 16 2025 watakuwa wapiga kura, si ni sawa? Je, tumewavuta? Tunawatambua? Na tumeambiwa kwa mfano kata ya Bomani ina vijana wengi, si wamesema? Kata ya Nkenge ina vijana wachache, lakini kata zingine kama ilivyo.
Diwani, naomba tukafanye kazi. Semina hii mliipata kule Mkendo, sijui Mkendo jengo gani lile, Mwembeni, kuna watu walienda. Leo Mheshimiwa Gati tena kaileta kwetu, lakini yeye akasema Musoma na wenyewe watoke waje Tarime, Bunda waje Tarime, Serengeti waje Tarime, na ndivyo tunatakiwa kufanya, tuzunguke mkoa mzima. Mheshimiwa, si tukuombe, ukipata activity nyingine tena tengeneza hata Serengeti, alafu tuingie mbugani. Nimekuomba kwa heshima, matukio yapo mengi tunatakiwa kujifunza. Si amefanya hivi, si ina maana amekubali kwenye kikao kikubwa hiki? Sasa mimi umenipa mpini, nitalima kweli kweli. CCM oye! Lakini niwashukuru, hapa tuna wamama kutoka vyama rafiki, lakini kuna wamama pia, wamama wajasiriamali wako humu. Niwaombe chonde chonde muungane na UWT kuhakikisha kura za Mama Samia zinanyooka kama rula. Akina mama mpo? Hao niliowasifia mbona hata sioni? Narudia tena, humu ndani kuna wamama kutoka vyama rafiki, lakini kuna wamama wajasiriamali na wamama maarufu wako humu ndani. Niwaombe kwa heshima na unyenyekevu mtusaidie kuhakikisha 2025 kura za Mama Samia zinanyooka kama rula. Asanteni sana, na mimi nimewaona. Bahati nzuri wengine wako humu, lakini tunaenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi 2024, serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Akina mama wenzangu, tutoke kuhakikisha tunapata ushindi wa kishindo. CCM oye!